Siasa sasa, ambapo naibu rais Kithure Kindiki yuko kwenye ziara yake wiki moja ya kuwawezesha kiuchumi wakazi wa eneo la Ukambani. Kindiki alipokelewa kwa makaribisho makubwa na wabunge wa kaunti ya Makueni katika uwanja wa Wote, wakati viongozi wa eneo hilo wakiungana kumuunga mkono ama kuunga serikali mkono, ikiwa basi ni serikali ya Kenya Kwanza kwa kile wanachosema ni manufaa yanayoonekana. Aidha, viongozi wa upinzani wamekosoa mpango huo wa uwezeshaji wa thamani ya shilingi bilioni 100 kila wiki, wakisema kuwa ni kipaumbele kisicho sahihi na njia ya kupitisha ufisadi.
Mpango wa Naibu Rais Kithure Kindiki wa uwezeshaji kiuchumi umeendelea kushika kasi unapoingia katika eneo la Ukambani. Katika uwanja wa Wote, viongozi waliotoa hotuba walielekeza uungwaji wao mkono kwa serikali ya Kenya Kwanza. Naibu Rais alichukua nafasi hiyo kumrai kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kukumbatia hatua za serikali na kujitenga na pandashuka za wapinzani aliyowasuta.
Na mimi nataka wasipotoshe huyu Mheshimiwa Kalonzo. Niliona wengine wanaanza kumchochea, sijui wanamuita cousin. Hawajui. Unajua sisi Kalonzo kwangu sio hata cousin, ni my brother. Hiyo ni ndugu yangu na namheshimu. Yeah. Namheshimu. Alikuwa former vice president wakati wa Mzee Kibaki. Mimi namheshimu. I have no problem. Hawa watu wanakuja kumdanganya hapa ni wale walikuwa wanamtukana jana na wanatukana Wakamba. Wakisema kura yao haitoshi. Wakisema sijui mko na kura sijui kidogo. Sijui hamna shares. Sijui hamtapata barabara, hamtapata stima kwa sababu hamkupiga kura. That is unconstitutional. Ule anachaguliwa ana serve everybody because everybody is a taxpayer.
Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ambaye alizungumza wakati wa hafla hiyo alieleza tofauti kubwa kati ya utawala wa sasa na tawala zilizopita, akisema serikali za awali zilipuuza miradi muhimu ya miundombinu kama barabara ya Ukia Emali. Alisifu serikali ya Rais Ruto kwa kutenga shilingi bilioni 4 katika mswada wa fedha wa mwaka 2025 2026 kwa ajili ya kukamilisha bwawa la Thwake, mradi muhimu wa maendeleo.
Nyinyi mmesikia kazi ikielezwa ama hamjasikia kazi ikielezwa? Mmesikia barabara yetu ya kutoka Emali kutoka Ukia. Tumekuwa na serikali tangu mwaka wa 1963. Hii ya William Ruto miaka mbili. Miaka mbili. Amechaguliwa 2022, akaingia ofisi September 2022, 2023, 2024, 2025. Miaka mbili katika ofisi ametupatia barabara ya kutoka Emali kwenda Ukia. Nataka niwaulize watu wa Makueni, huyo ni rafiki au sio rafiki? Huyo ni rafiki au sio rafiki?
Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka almaarufu Kawaya alimshambulia vikali naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua akiwataka wakazi wa Makueni kupuuza propaganda za mgawanyiko zinazotolewa naye. Kawaya alimlaumu Gachagua kwa kushindwa kutetea maslahi ya Ukambani alipokuwa afisini.
Msikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila. Msikubali jamaa ambaye juzi amekuwa kwa kiti ya deputy president, hajatufanyia chochote, alitembea huku akitusi Wakamba, akasema Wakamba hawana shares, akasema Wakamba hawafai, kura yetu ni kidogo, akauliza 1.5 votes itapeleka Wakamba wapi? Na wakati juzi amefukuzwa, sasa naona anasema hata sisi ni cousins. Wewe hukujua tulikuwa cousins wakati wewe ulikuwa kwa kiti. Sasa wewe ndio unajua.
Viongozi wengine waliwahutubia wananchi na kumpongeza Kindiki kwa uongozi wake bora alipokuwa waziri wa usalama wa ndani na kumhimiza aendelee kumuunga mkono Rais William Ruto katika kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya.
Na unajua ule wakati ulikuwa unashikilia ukiwa waziri wa mambo ya ndani, ulifanya kazi maridhawa sana, kazi mahususi sana mheshimiwa. Na hapo nakupa dole, na ninaamini kama umepandishwa cheo na rais, mbali na hiyo kazi ulikuwa unaifanyia nchi, wakati huu chambo cha mbereko chambo atakikiambika ujue kipo. Na kuambia hivyo mheshimiwa makamu wa rais, najua hii kazi utaichapa.
Licha ya makelele kutoka upande wa upinzani, Naibu Rais Kithure Kindiki anaendeleza mpango wake wa uwekezaji wa kiuchumi kote nchini akiwa na azma ya kutoa kile serikali ya Kenya Kwanza inaita